Na mwisho haye mateso, tenda wema, nenda zako, usingoje shukrani. Mungu yupo nasi kesho. Hey. Huruma yangu Mahuna, huruma yangu, huruma ndo iliyoniponza. Huruma yangu Mahuna, huruma yangu, huruma ndo iliyoniponza. Huruma yangu mpe, huruma yangu Mahuna, huruma yangu, huruma ndo iliyoniponza.
Usiwe na shaka, utawaita ndugu zako wote, kwanza wao wenyewe watajua kwamba watataka kufanya biashara gani, tutalikamilisha hilo, haina shida.
Kwa hiyo unamaanisha umekubali?
Haina shida, usiwe na shaka.
Haya mume wangu. Asante sana mume wangu. Ndio maana nakupenda.
Wewe ndio kila kitu kwangu.
Nashukuru sana.
Wewe ndiye uliyeshika uhai wangu, wewe ndiye umeshika maisha yangu. Lazima nitimize hayo ili maisha yetu yaendelee kusurvive vizuri.
Nashukuru sana. Sasa ngoja nikakuandalie chakula, nikuletee ule, uoge ukapumzike.
Haina shaka.
Si ndio?
Haina shaka.
Haya.
Ah, baba, naona nguo zimekupendeza sana.
Naam, karibu sana. Ah, ziko vizuri.
Hapa sasa ndo unafaa kuitwa mwenyekiti wa kijiji.
Yaani kwa mwanangu hizi nguo ziko vizuri sana.
Sawa.
Kama vile ulinipima kabisa yani.
Wala haina shaka baba, haina shaka.
Ziko vizuri.
Vipi
Tangu nazileta nijipima tu nikaona ziko safi.
zile koti nazo?
Zilinienea vizuri, zote ziko safi. Nimeacha kuvaa tu koti kwa sababu ya jua kali, lakini ni nzuri sana.
Baba, nataka nikutamkie kwamba huu ni mwanzo.
Ndio. Ndio.
Yaani sawa sawa na manyunyu yanapoanza kabla ya mvua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utavaa baba, utavaa.
Lakini mwanangu sijajua wewe mahela yote hayo unafanya biashara gani huko? Eh? Mbona pesa nyingi hizi? Wewe unafanya biashara gani mwanangu? Sijajua.
Baba,
Ndio.
hicho ndo ambacho kimenileta hapa kwako.
Ndio.
Mimi tuna mfaragano na mwenzangu.
Ndio.
Mwenzangu amekuwa ni tatizo, ndio maana nimekuja unishauri kitu baba yangu.
Mhm. Mhm.
Mimi baba yangu najishirikisha na biashara haramu,
Tena wema huna wewe.
na nilifanya hivyo ili kujikwamua maisha.
Mm.
Fanya hivyo nijikwamue na maisha, kwa sababu ulifahamu umaskini niliokuwa nao baba. Ulikuwa ni umaskini mkubwa. Naweza kukutana na rafiki yangu
Mm.
akanisaidia, akanielekeza biashara kwa kina, tukafanya biashara. Ndio chanzo cha mimi kuwa na pesa hizi zote, majumba na magari.
Ni biashara gani hiyo uliyoanzisha mwanangu?
Ni biashara za uuzaji wa meno ya
Wewe mwanangu wewe.
baba.
Serikali ilishakataa biashara hizo, haitaki.
Nalijua hilo baba.
Ilishakataa serikali, haitaki biashara za namna hiyo.
Baba, nakuahidi kitu kimoja. Nashirikiana biashara hizo na Mkongomani kutoka huko kwao Kongo, na tulishapanga mimi na yeye biashara za kufanya zisiokuwa za haramu. Kwa hivi tunapeleka mzigo wa mwisho kule, tumeahidiwa kupewa bilioni 2.
Ah, mwanangu acha kabisa.
Na tukitoka kule baba, nitaacha baba, nitaacha. Lakini
Hizo ni mbaya, utafungwa mwanangu, nitakupoteza. Mimi nakutegemea sana. Wewe ndio mtoto wangu nakutegemea sana. Nitakupoteza. Nisikupoteze mwanangu. Hizo biashara acha kabisa, nisikupoteze.
ni sawa. Lakini baba, nataka nikwambie kitu kimoja. Nikitoka kule naahidi kukufungulia akaunti.
Mm.
Kwa sababu nilimshirikisha mwenzangu juu ya swala la kukusaidia nyinyi, la kuwasaidia nyinyi mama na baba. Alikataa katu katu. Na mbaya zaidi, anaijua siri yangu ya biashara ninayoifanya. Kwa ndo maana naenda kila anavyotaka yeye, kwa sababu nikienda kinyume na anavyotaka yeye, anaweza akanifanyia kitu chochote.
Ah, hamko naye vizuri?
Hapana, siko naye vizuri, na nilishamuona taketi zake ni kutaka yeye mwisho wa siku anigeuke amiliki zile pesa zote na mimi niingie hatiani. Baba, wanawake wabaya. Sasa baba, mimi wacha niende, nina mambo
Ndio, ndio mwanangu. Ah, unaondoka wapi?
Wala usio na shaka. Barabara inatengenezwa si muda mrefu. Ukirudi tu iko vizuri.
Nakupenda sana baba.
Haya, asante mwanangu.
Haya baba. Unataka kuniambia hawa wote ndugu zako?
Wote hao. Hapo kuna watoto wa mashangazi, mjomba, kuna wadogo zangu pia wa damu.
Paka wa ujombani umeleta?
Ni ndugu zangu pia.
Ah, mke wangu, lakini umeenda nyuma na makubaliano yetu.
Sasa wewe ndio unataka kurudisha mambo nyuma jamani. Si ni ndugu zangu hao lakini.
Lakini ni kinyume na makubaliano yetu. Kumbuka tulizungumza ndugu zako ambao unatoka tumbo nao.
Ndio kama hivyo sasa, ndio ndugu wenyewe hao.
Sawa. Lakini kama unavyofahamu mimi ni mtu mwenye huruma nyingi.
Nafahamu sana mume wangu.
Lakini huruma yangu isije ikaniponza ikanikosti baadaye.
Hapana, haiwezekani hata mara moja. Uwe na amani kabisa. Karibuni sana wadogo zangu wazuri.
Asante sana.
Mjisikie huru, hapa ni nyumbani. Yaani muwe na amani kabisa, muwe free.
Tunashukuru sana.
Na kuhusu shemeji yenu nimeshaongea naye, kila kitu kipo sawa, ni nyie tu kila mtu kumueleza shida yake. Si ndio?
Asante.
Haya, anawasikiliza.
Karibuni sana shemeji zangu.
Asante sana shemeji.
Nimewaita hapa mara baada ya kuwa tumeshafanya makubaliano mimi na dada yako kwamba tuwasaidie. Kwa hiyo ndio maana niko na laptop hii kwa ajili ya kuorodhesha kila kitu atakachosema mtu yoyote hapa. Tunahitaji mzungumze ni biashara gani mnayohitaji ili tuorodheshe kwa ajili ya kuwasaidia. Tuanze na bwana mkubwa hapo.
Asante sana shemeji.
Ndio.
Kwanza nafurahi na nashukuru sana wewe na dada yangu.
Ndio. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Shetani.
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 Ah, Shetani.
Ndio jina lake hilo.
Majina ya vijijini.
Ndio majina yetu hayo.
Ya Kitonto hiyo. Sawa, asante, karibu.
Mimi naomba nisipoteze muda kama wewe ulivyosema hapo kwamba kila mtu ongea tu na nini anachokihitaji. Mimi kwa kweli nilikuwa nakuomba unisaidie tu mtaji kama wa milioni 25. Nadhani utanisaidia kwenye maisha yangu na nitashukuru sana.
Sawa sawa.
Asante, haina shaka milioni 25 ipo taslimu. Taarifa zako tutaziandikia, lakini nataka kufahamu ni biashara gani.
Asante sana. Utakuja kuifahamu mbele ya safari shemeji yangu.
Hapana.
Wewe mpatie tu mume wangu, usiwe na wasiwasi. Namuamini. Mpatie tu.
Lakini anaonekana yuko na akili nyingi sana.
Sana. Mpatie tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Julius.
Ndio. Ni mahitaji gani unataka shemeji yangu nikusaidie?
Mi ningependa kuomba tu ungenipatia hata mtaji wa kiasi cha milioni 30.
Sawa sawa.
Ndio?
Naam, kwa sababu kwetu kule Nyakitonto kuna uhaba wa usafiri. Sawa. Kwa hiyo ningependa tu ninunue hata bajaji ya kuwa nasafirisha watu.
I see.
Sawa.
Ya, ni ndoto nzuri. Ndoto nzuri.
Ana akili yule, usimuone na udogo wake.
Anaonekana. Julius. Asante. Karibu.
Asante bwana shemeji.
Unaitwa nani?
Sasa mimi naitwa Fanuel.
Ndio uliosema wa ujombani huo.
Ndio huyo.
Karibu.
Sasa bwana shemeji, mimi nataka 100,000.
Sasa laki moja zungumza kitu.
Wewe unasubiri wapi?
Bwana Shemu.
100,000 inamsaidia nini sasa?
Ndio maana jamani, tuombe ustaarabu.
Sasa mimi nataka ninunue cherehani.
Oh, mashemeji. Mashemeji, tuombe ustaarabu, tuombe ustaarabu.
Sasa bwana shemeji, naomba milioni 50.
Huyu
Shemeji yangu kunipa nafasi hii. Shemeji yangu, mimi sina mengi sana kuzungumza. Mimi na shida milioni 15 tu, na imani nikizipata hizo nitakuwa ni mtu mwenye furaha. Cha kwanza nafungua stationery ya kuuza vitabu vile vya shule ya Kitonto pale nasimika.
Wapi? Nyakitonto pale. Na uhaba wa stationery.
Yes sana, wanahangaika sana.
Wewe, sasa milioni 15 inatosha, ungeongezea hata 20.
Dada, mimi najua akili yangu, mimi najua hiyo nitaizalisha dada.
Ya, yuko na ndoto.
Nitaizalisha.
Acha tuiandike hii.
Afu kingine shemeji, kingine nataka nifungue library hizi tatu.
Lakini mimi niliona kama ni ndogo.
Najua hata kama napokuwa nyumbani nakuwa napita nakusanya hela za wiki.
Ya kurusha nyimbo nini?
Za kurusharusha nyimbo.
Usanii.
Milioni 5 nitakazobaki nazo, nataka nijenge nyumba na nioe. Nataka kuoa shemeji.
Sawa, hiyo imepita. Lakini katika hapo tutakuongezea milioni 5 taslimu, itakuwa milioni 20.
Asante sana shemeji.
Sijali, sijali.
Asante sana, nashukuru.
Endelea kukaa.
Nashukuru.
Usiwaze.
Niliwaambia shemeji yangu hana shida kabisa.
Nashukuru.
Yaani kilicho moyoni hana shida kabisa.
Karibu. Karibu sana shemeji yangu.
Asante. Mimi nataka nisome shule ya private na shule hiyo iwe ina tuition, na nikimaliza shule nanilii nipate ajira niendelee na vingine.
Ndoto ana akili nzuri sana.
Ili nikwambie, yaani kadogo kangu ni kichwa, akili sana.
Sasa huyu tupeleke primary school. Shule ya Mr. Koko. Shule nzuri sana, sio kama wanayetu sasa hivi mapacha wanapataga na akili nyingi.
Ndio,
Na huyu kwa muda huu ataishi na sisi.
nashukuru sana.
Asante shemeji. Usijali, hilo limepita, utasoma vizuri bila tatizo.
Asante sana shemeji.
Na tutakufungulia akaunti ambayo itakuwa inakusaidia kule shule.
Sawa, asante.
Hiyo majina yote tutaandika ya kwako.
Haya, asante.
Haina shaka. Karibu.
Asante bwana shemeji.
Kwa majina unaitwa nani shemeji?
Mimi naitwa Mr. Nkoko.
Mr. Koko.
Ndio.
Koko. Mr.
Yaani majina yetu bwana yanafurahisha.
Koko. Kijijini na Kitoto kule. Lakini sasa hivi kweli nimekalia Kitoto. Karibu.
Asante.
Zungumza mahitaji yako. Zungumza vitu shemu vitakavyobadilisha maisha yako.
Ndio.
Kuwa huru kabisa.
Mimi nilikuwa nahitaji kununuliwa eneo uwanja ekari 3
Ndio.
na nilikuwa nahitaji shilingi milioni 45 kwa ajili ya kununulia mashine ya kukamulia mafuta ya alizeti kule Nyakitonto kijijini kwetu.
Ndio. Ndio.
Pia nilikuwa naomba kuna hiyo hiyo hela ninunulie mashine ya kukoboa karanga.
Ya kumenya karanga. Ana ndoto nzuri sana.
Ala?
Hiyo mashine inaweza ikauzwa kwenye jumla, wacha tumwandikie milioni 70.
Sawa sawa.
Naona yuko na mashaka lakini anaonekana ana akili nyingi sana.
Yaani wenzangu wote wana akili.
Huyo kasoma. Haina shaka hilo limepita.
Sawa, nashukuru sana.
Eneo la kiasi cha heka 3. Yes. Mashine ya kukamua mafuta ya alizeti na ya kumenya karanga. Ndoto nzuri sana kwa sababu kule kwenu sasa hivi kuna wakulima wengi wa zao la alizeti na karanga.
Sana.
Asante. Shemeji karibu.
Asante sana shemeji. Mimi naitwa Azuri.
Ndio, Azori.
Ya, Azuri.
Karibu mwanangu.
Ningependa ningepata hela ya kununulia bodaboda nikawa napiga ruti za mitaani.
Hapana. Shemeji, chagua biashara nyingine, bodaboda kila siku tunashuhudia.
Chagua biashara nzuri sana.
Bosi, kila siku tunashuhudia ajali.
Unaweza ukasema hata milioni hata 40, 50, ukachukua kuku analia anachunga. Unataka ujichoshe na bodaboda nini?
Ya, usimwelekeze, usimwelekeze. Yeye mwenyewe yuko na akili bwana. Shemeji.
Kuwa huru, kuwa na amani.
Shemeji yangu unanicheka wewe.
Shemeji yako
Basi ningepata hata milioni 50 nikawa nafanya biashara za kusafirisha bidhaa kutoka Dar kuja kuuza Nyakitonto,
Sawa.
ingekuwa vizuri.
Sasa milioni 50 chukua kuku peleka Nyakitonto kijijini. Hata kule kuna wafanyabiashara wengi wa biashara za mazao vizuri.
Iandikia hapa milioni 50 hii ya biashara.
Asante sana shemeji yangu.
Imepita hiyo. Shemeji yangu.
Sawa.
Karibu sana shemeji yangu.
Asante sana.
Ana vituko huyu.
Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Adam.
Adam.
Ya.
Kuna jina nimesikia wenzako wanamuita ati Pacha. Sio Pacha.
Au ukae hapa, mimi nikae hapa.
Ana vituko sana kwa kweli.
Ya, mpishe au na amani.
Unajua napokuwa nazungumza haya mambo lazima nikae karibu na wewe. Kwanza nipe tano.
Ah, shemeji.
Eh?
Kuwa mstaarabu katika hilo.
Shemeji.
Shemeji mheshimiwa.
Yeah.
Usiniangushe bwana.
Yes.
Hapana dada, unajua hapa hela ipo. Eh? Ndio maana kwanza ni mahala patakatifu. Eh? Unaona jamaa, utafikiri Mungu yuko pale. Jamani. Sawa, sasa shemeji, moja kwa moja sijataka nipoteze fursa.
Ndio.
Hii fursa ni ya kuzingatia. Si sawa ndugu zangu? Itikia haraka. Basi, sawa shemeji. Shemeji, mimi nachohitaji, kuna watu wana biashara zao hasa za mazao, wanatokea nani Kigoma kwa mguu, wanaenda mpaka Singida, mpaka Dar es Salaam, mpaka Mbeya kwa mguu, huku wakiwa wamebeba kichwani debe 5, 6, 7 za maharage. Naonea huruma sana, naonea huruma sana. Hizi nini hizi boda boda zinawaua watu kila siku, lakini basi zinawaacha huru.
Ndio. Ndio.
Sasa shemeji, mimi nachotaka
Ndio. Ya, nenda kwenye pointi moja kwa moja, ni kitu gani unahitaji kitakachobadilisha maisha yako shemu.
ndio sawa, mimi nahitaji unisaidie, uninunulie treni 200.
Huruma yangu mpenzi leo imeniponza, niliyomuamini leo amenigeuka. Zile tabu na mateso tulopitia yote kaona si chochote,